Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen siku ya jana. Ni kwamba mambo bwana yameanza kuwa chembwele upande wa bibie binti wa Kajala Masanja. Kuna vitu ambavyo kiukweli vinaonyesha kabisa kwamba vinaanza kwenda kombo, hususan katika swala zima la malove, yani mapenzi. Yani kwamba mambo bwana yameanza kuwa hovyo kidogo kwa upande wake, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba Rayvanny bwana alikuwa katika mapenzi na bibie Fahyma kwa muda mrefu sana, na watu wengi sana walidhania moja kwa moja wanaoana kwa sababu Fahyma alipelekwa mpaka nyumbani kwa kina Rayvanny Mbeya. Lakini baada ya hayo yote kutokea ni kwamba mwisho wa siku inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo Fahyma alikuwa anavyo, yani vitu ambavyo ni tabia yake, kitu ambacho kilimfanya Rayvanny bwana asite au asitishe kabisa swala zima la ndoa kati yake yeye na bidada huyu. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba mwisho wa siku bwana tukaja tukaona tu ghafla Rayvanny akaanza kudate na Paula Kajala, na kutokana na zile controversy ambazo zilikuwa zinatokea, drama zilikuwa ni nyingi sana, lakini mwisho wa siku bwana Rayvanny bwana akawa officially ana date na Paula. Sasa baada ya hayo ku happen ni kwamba bibi Rayvanny huku bwana alikuwa yuko katika wakati mgumu sana, kwa sababu mitandaoni huko katika mitandao ya kijamii watu walikuwa wakimuandama vilivyo, yani walikuwa wanamuandama to the maximum, kitu ambacho kiukweli kilikuwa kinasikitisha kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiachana hayo yote yaliyotokea, pia vile vile kuna issue nyingine tena ikaja ikaibuka kuhusiana na mahusiano hayo hayo ya bibie Paula pamoja na Rayvanny, ambapo Paula bwana ilikuwa anatakiwa aende kusoma and then mwisho wa siku akadelay, lakini of course mwisho wa siku finally ni kwamba akapata chuo huko Urusi. Hatujajua kwamba anasomea nini, lakini tunajua tu kwamba bwana kwa semester analipa zaidi ya milioni 11, na inasemekana kwamba katika mchakato mzima wa malipo ya school fees mtu mzima pia Rayvanny ana mchango wake mkubwa tu katika hilo swala. Hizo ni tetesi ambazo zimerun huko mitandaoni kuhusiana na hiyo situation. Lakini sasa baada ya siku ile Paula alivyoondoka tu, moja kwa moja tukamuona Rayvanny akiwa amevaa koti la Rayvanny, kitu ambacho kikaanza kuleta walaki ni kwamba nini kinaendelea. Lakini sio tu kwamba Rayvanny alivaa koti la Ray, lakini pia vile vile ni kwamba tulimuona Rayvanny akaitisha press conference faster, yani zile brand deal ambazo alikuwa akizifanya Paula zikahamia kwa Fahyma haraka sana, kwa sababu kipindi kile Paula alivyoanza kudate na Rayvanny, Paula akaanza kupata brand deal ambazo alikuwa anazipata Rayvanny, yani zile za Rasta Pads na vitu vingine kama hivyo, zote zikahamia kwa Paula. Lakini baada ya Paula kwenda shule, moja kwa moja basi huku pia tena zile brand deal zikahama tena kwa Paula, zimehamia kwa Rayvanny, kitu ambacho ndo maana kuna Waswahili wanasema kwamba kutesa kwa zamu. So mambo bwana yamehappen tena, yamerudi kwa Rayvanny, na Rayvanny sasa hivi anaanza kupokea tena endorsement deal kutoka katika zile kampuni ambazo alikuwa anafanya nazo kazi Paula hapo kipindi alivyokuwepo hapa Tanzania. So ni kitu ambacho kidogo kinaweza kikawa frustrating sana kwa bidada huyu, kwa sababu yuko masomoni. Sasa watu wanaanza kujiuliza kwamba je, ataweza kusoma kweli, hususan kwa hiki kitu ambacho kimehappen siku ya jana, ambapo bwana kupitia Rayvanny bwana ni kwamba alifanya interview pale Wasafi katika kipindi kile cha usiku, kipindi cha Lavidavi ambacho kinaongozwa na Diva the Boss. Katika kipindi hicho bwana Rayvanny amefunguka mambo mengi sana. Aliulizwa kwamba je, ulikuwa una mahusiano na Paula au mlishawahi kuongea au mlishawahi kukutana na vitu vingine kama hivyo? Akasema ndio, kwa sababu kipindi bado Paula hajawa public ya kidate na Rayvanny, inasemekana kwamba Paula bwana alishawahi kuwasiliana na Fahyma akiwa anataka nguo. Kuna nguo alikuwa anazitaka, kwa hiyo ikabidi Fahyma aziode kutoka mbele zije Tanzania. Kwa sababu nafahamu kabisa kwamba Rayvanny bwana ana duka la nguo, ni mtu ambaye anajishughulisha na business hizo za nguo. So alioda nguo kutoka mbele zikaja kwa ajili ya Paula, kwa sababu Paula ndo alikuwa anahitaji hizo nguo. Lakini mwisho wa siku zilivyokuja ni kwamba Paula akadai kwamba hana pesa, pesa yake kidogo imeshuka na vitu vingine kama hivyo. Hakusema sababu halisi, lakini alidai kwamba issue nzima ya income kidogo ilikuwa imesheki. Kwa hivyo basi Fahyma akashindwa kumuuzia Zikabaki dukani kwa vile zilikuwa ni vitu vizuri, watu wakapita nazo, so aliziuza. So baada ya hayo yote, lakini hakusema kwamba yeye pia alidai kwamba alishawahi kumtafuta pia Paula, lakini hakusema kwamba alimtafuta kwa sababu ipi. Lakini kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna zile voice note ambazo zilisambaa zikiwa zinamuonyesha Fahyma akiwa anamtuma bodaboda amfuatilie Paula na vitu vingine kama hivyo, afuatilie apartment wanayoishi. Yani alikuwa tu kidogo kama anapeleleza maisha yao. So hizo pia zili happen way back kidogo, kipindi bado hawa wawili wana date. Sasa kuna kitu kimetokea hivi karibuni ambapo watu wengi sana wakimeanza kuwaletea maswali kichwani kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya Fahyma na Rayvanny. Yaani kuna uwezekano kabisa wawili hawa, kwa sababu ukizingatia kwamba wana mtoto, basi moja kwa moja kuna uwezekano, kwa sababu Paula sasa hivi hayupo nchini, yuko Urusi, yuko Uturuki. Kwa hiyo moja kwa moja kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Rayvanny akawa yuko na Rayvanny, kwa sababu kuna clip ambayo imemuonyesha Fahyma kabla hajaenda kwenye kipindi cha Lavidavi kinachorushwa pale Wasafi na Diva the Boss, ni kwamba kuna video alirecord akaposti Instagram. Sasa hiyo video ndio iliyoleta walakini, kwa sababu ukijaji kuanzia ile hairstyle, yani ile dress ya hair, the way alivyoziweka zile nywele, zile nywele zinaonyesha kabisa ndo siku ile ile ambayo alienda kwenye kipindi pale Wasafi. Lakini pia vile vile Rayvanny naye pia ukiangalia nywele ambazo amesuka sasa hivi ndo hizo hizo ambazo ndo hiyo style ambayo sasa hivi yuko nayo sasa hivi currently. Kwa hiyo basi watu wakaanza kuuliza kwamba bwana, kuna nini kinaendelea, kwa sababu wote hawa walikuwa wamejirekodi wakiwa wanaimba nyimbo tofauti. Fahyma alikuwa anaimba nyimbo ya Fally Ipupa, Rayvanny alikuwa anaimba nyimbo yake ya Pombe ambayo amemshirikisha msanii wake wa Next Level Music, namzungumzia Mac Voice, ambapo sasa nyuma background kilikuwa ni kitanda fulani hivi cheupe, ambapo kitanda hicho ndicho kilichoonekana katika video ambayo alijirekodi Fahyma akiwa anaimba ngoma ya Fally Ipupa. Yani kitanda ni kimoja. Sasa watu wakajiuliza mbona hiki kitanda ni kimoja? Kwa hiyo wawili hawa wako karibu kiasi hiki wanashare kitanda, na maswali yamekuwa ni mengi, na hii ndio moja kati ya video ambayo imetrend sana siku hii ya leo. Watu wengi sana wanajiuliza kuhusiana na hiyo situation. Rayvanny amejishute afu akaposti TikTok, Fahyma yeye akaposti Instagram. So mambo yamekuwa ya moto. Sasa hapa kuna mtu hapa anaitwa Nicky amesema kwamba bwana, kiboko ya wanafunzi wasiopenda shule weekend photoshoot Uturuki. Afu akasema kwamba haya, mwalimu mkuu yuko na mwalimu mkuu msaidizi. Kitanda hicho hicho naona Rayvanny karudi kwa kasi. Bwana, yani wanasema kwamba sasa hivi bwana Fahyma ndio kiboko ya wanafunzi wasiopenda shule. Sasa mwanafunzi asiyependa shule hapa wanamrefer kwamba ni Paula hapendi shule, lakini kiboko yake ni Fahyma, huku amerudi kwa Rayvanny. Na hiyo Fahyma bwana ameposti katika posti zake za kawaida kabisa zile, katika page yake ukipita katika posti basi utakutana na hiyo posti ya hiyo video akiwa katika hicho kitanda, ambacho hicho kitanda pia video imerekodiwa, pia ameposti pia Rayvanny. So ni kitanda hicho hicho na wote wameposti at the same time, na ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi na kimeonyesha kabisa kwamba hawa wawili bwana wana mahusiano, yani bado wako pamoja, yani hicho kitu ni live bila chenga, hakuna kudevela wala nini, mambo ndo hivyo tena. Rayvanny bwana kumbe yuko bado na Fahyvanny. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na ni kitu ambacho kiukweli nadhani kitamstress sana Paula, kwa sababu ukiangalia kwamba penzi lake na Rayvanny ndo kwanza bado liko changa na inaonekana kabisa kwamba Paula amempenda kweli kweli Rayvanny, na hivi vitu ambavyo vinaendelea kutokea huku alafu yeye yuko mbali, lazima vitampa stress to the maximum. Sasa mambo yamekuwa ya moto kweli kweli. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.